Star wa filamu hapa Bongo Blandina Chagula ama Johari kwa jina maarufu, kufuatia ripoti mbalimbali kuhusiana na swala zima la mahusiano yake ya kimapenzi kushika chati katika siku za karibuni, ameamua kutoa kauli rasmi kuhusiana na swala hili kupitia mahojiano maalum na E-Newz kwa ajili ya mashabiki wake Afrika Mashariki. Johari katika maelezo yake amekana kuwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Ray Haha ambaye ni msanii na partner wake wa kibiashara. Vile vile amekana kuwa katika ugomvi na msanii mwenzake Chuchu Hans, na vile vile akakana kuhusiana na suala la yeye kutaka kuolewa na Ustaz Juma.
Watu wanashindwa tu kunielewa. Mimi kama Johari sina ugomvi wowote na Ray, sina ugomvi wowote na Chuchu. Ni kwamba Ray sina uhusiano naye wa kimapenzi. Ina maana ni mtu ambaye ni mkurugenzi mwenzangu, tunafanya kazi pamoja na tumetoka mbali katika hii gurudumu la sanaa. Sasa naanzaje leo kugombana naye? Naanzaje kugombana na mtu, yani kugombana na mtu labda kwa sababu yake? Hapana. Yani hizo ni rumors tu za uongo. Sina ugomvi na Ray wala sina ugomvi na mtu yoyote ambaye yuko karibu na Ray. Ni kwamba mtu kuniuliza kwamba unaolewa lini na Ustaz Juma, unataka kuzaa. Mimi ni mtu ambaye siwezi kukaa chini nika na yani sina uhusiano naye. Kwa kweli kwanza mimi sielewi. Mimi ninachojua mimi ni Mkristo na siwezi kuolewa ndoa yani mbili, nikaolewa leo nikaolewa na mtu, yani mtu kwanza siwezi kuolewa na mtu ambaye ana mke. Umeona? Kwa hiyo mimi sielewi ni amekurupuka nini kwanza kuongea vitu visivyo na msingi, kwa sababu yeye ni mtu mzima, ana mke wake, ana maisha yake. Yaani hana mchango wote katika maisha yangu. Mimi na maisha yangu, umenielewa? Na kwa umri wangu labda hapa nilipo na upeo wangu ni kwamba siwezi kuolewa na mtu ambaye ana mke.
Hata hivyo, kwa upande wa pili kutoka maktaba ya E-Newz, itakumbukwa kuwa hii ndiyo kauli rasmi ya Ustaz Juma kuhusiana na suala la yeye na Johari kutaka kufunga ndoa.
Mimi Johari nimefahamiana naye muda mrefu sana, tokea akifanya mazoezi pale TZF Kigogo. Kwa nafikiri wao pia wote hadi rafiki zake kina Kadada wote walikuwa wanafahamu mimi na Johari tuko vipi. Lakini muhimu ni kwamba tu kwamba mahusiano yetu yalidumu pamoja, kwamba Tanzania walikuwa hawafahamu nini kinachoendelea, lakini maadamu mpaka leo wamefahamu kwamba tuko serious. Ingekuwa tuko serious tungekuwa pamoja mpaka leo. Kitu cha kwanza ni kumbadilia Johari dini kuitwa Rahma, abadili dini aitwe Rahma. Akishabadili dini, nafikiri huo ni uhakika zaidi kwamba Johari atakuwa ni mke wa mmoja. Lakini mimi nilichokuwa nikishukuru kwamba Johari alikuwa yuko serious na mimi. Angekuwa yupo serious na mimi ndio ningeona labda kama kuna tofauti fulani.
Katika hatua za awali kabisa za maandalizi ya tamasha la Sauti za Busara kwa mwaka 2015, wito kwa wasanii wanaopenda kushiriki umetolewa, ambapo kuanzia sasa wanaweza kuwasilisha kazi zao kwa njia ya mtandao, ambapo milango ya kuwasilisha kazi hizi itakuwa wazi mpaka tarehe 31 ya mwezi Julai. Kigezo cha kazi za wasanii watakaopenda kuwasilisha kazi zao kimetajwa kuwa ni kuhakikisha muziki wao unachezwa live kwa kutumia vyombo na pia unahusiana na mahadhi ya Kiafrika kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande mwingine, wasanii wanaotengeneza filamu nao pia wamepatiwa wito wa kuwasilisha kazi zao fupi za filamu kuhusiana na muziki ambazo zimefanyika Afrika, ambapo kwa upande huu kazi hizi zinatakiwa kuwa zimekwisha wasilishwa kabla ya tarehe 30 ya mwezi Novemba mwaka huu. Waratibu wa tamasha hili kubwa Afrika pia wameweka wazi kuwa kwa mwaka kesho tamasha hili litafanyika tarehe 12 mpaka 15 ya mwezi Februari.
Kinyau nyau kikia cha pweza, mwataka mambo hamtayaweza. You're watching E-Newz Channel 5.
Hii ni Alhamis, bado tuna Hala 5 kwa leo. Huyo kwanza anasema hi EATV, naitwa Isa Ngeme, natokea pande za Mwanza, Mwanza, Mwanza. Napenda kutuma salamu kwa Pendo, Edwin, Gideon, Justa na wengine wote wanaopatikana pande za Mkuyuni. Hapana chezea E-Newz. Okay. Mwingine anasema inakuwaje fans? It's me Broxy Lamar wa Tanga Town. Hala 5 kwa Hassan Mdhihiri, Salu Hans, Dula Sebo, Mudi Banga, bila kusahau wanangu wote waliohitimu kidato cha 4 2012 Toledo Secondary School. E-Newz ni baba lao, anasema Hala 5. Sisi ni Jonita and Jonathan wa Kongwa Dodoma. Zetu za Hala 5 ziwafike baba na mama wakiwa Kongwa, Babu Cosmas Mvile na bibi shangazi Happiness, Flora na Anna wa Dodoma. Mwingine anasema hi, my name is Fami MB from Dar es Salaam, Tanzania. I'm watching E-Newz on EATV. Special greetings to my sister Diana, my mother Deborah, my mother and Deborah at Iringa Town. Anasema hala. Okay, huu ndio mpango mzima. Una pose vizuri kabisa na kupiga picha ukiwa Umeonyesha vidole vyako vyote vitano, ishara ya Hala 5. Ama unarekodi kwa simu yako video safi kabisa na fupi ya tukio lolote zuri la burudani ambalo ungependa kushare na sisi, alafu unatutumia kwenye barua pepe yetu enewz@eatv.tv, kisha una shine pamoja nasi hapa. Asante kwa kutazama E-Newz. Malizia burudani hii na video kali ya Hala 5. Mimi ni Prudence Gerald.
Yo, unaangalia E-Newz na Dominic Nyalipa. I'm Salik Black from Wazawa Classic. Tuko pande hizi tunafanya yetu kama kawi. Shout out kwa Black Nation team pale kati. John Spin, Punch after Punch, Elienzo MacD. Hivyo yani EATV.
E-Newz.